Arise.
And shine.
Amini tu.
Usiogope.
Usiogope.
Amini tu.
Kwa kweli mtume, mimi nimeanza kujiungamanisha kwenye simu, ila kwa ajili ya matatizo yangu kwanza nikawa namuombea na mke wangu.
Ndio.
Kabla ya kuanza kujiungamanisha kwenye madhabahu hii kupitia simu, mimi sijawahi fika kwenye madhabahu hii wala sijawahi kumuona Mwamposa kusema hata muda mwingine hata kwenye picha.
Ndio. Ndio.
Nimeanza tu jana.
Hujawahi kabisa kumuona.
Sijawahi kumuona hata sura yake, nimeanza kumuona jana.
Jana ndio umemuona.
Jana ndio nimeanza kumuona mtume.
Lakini ulikuwa unajiunganisha.
Nilikuwa najiungamanisha kwa kumwamini Bwana.
Ndio.
Amenifungua.
Mungu amekufungua nini baba?
Mungu amenifungua, Mungu amenifungua, Mungu yupo. Tumwamini Mungu mama, tumwamini sana.
Haleluya. Mungu amekufungua nini?
Mungu amenifungua. Mimi nilikuwa naumwa sana kifua, miguu, kichwa, yani kiujumla tuseme Mungu amenifungua.
Wewe mwenyewe ulikuwa unateseka na magonjwa.
Nimeteseka sana na mke wangu mara kabla ya kumuoa akawa anatembea kwa waganga, kuzaa kwa shida.
Ndio.
Ila Mungu.
Kwa wewe ulikuwa unateseka na magonjwa, lakini mke wako pia alikuwa anateseka na magonjwa.
Na mke wangu akaanza kuteseka na magonjwa. Huyu ni mke wangu mdogo.
Ndio, una mke mwingine.
Na mke mwingine ambaye ni bibi.
Ndio.
Kwa hiyo na maana
Weka maiki vizuri.
kabla ya kuanza kujiungamanisha, mke wangu alikuwa kwa waganga.
Ndio. Alikuwa kwa waganga wakati wewe unajiungamanisha.
Na mimi nikaanza kujiungamanisha, nipo kambini na ng'ombe.
Ndio.
Kwa hiyo kabla ya kuanza kujiungamanisha, mke wangu nilimpigia simu, mke wangu, achana na mambo ya waganga.
Ndio.
Mwamini Mungu, Mungu yupo, mimi amenitendea.
Ndio.
Achana nayo hiyo kujiungamanisha kwa waganga, njoo tujiungamanishe kwa Mungu. Hakuniamini mke wangu.
Ndio.
Ila baadaye lilimuingilia moyoni akatoroka kwa mganga.
Ndio.
Baadaye alinipigia simu, mimi nimetoroka kwa mganga.
Ndio.
Ninaenda hivi kwa mama mdogo, nikamwambia njoo tu nyumbani, siamini mimi naenda huko kwa mama mdogo, taenda kuishi huko Makongolosi.
Nini kikatokea?
Mungu amemjalia akaja akajifungua vizuri.
Mwanzoni alikuwa anahangaika hata kujifungua.
Walimnunuliaga manguo ya kiganga, mara makibuyu, mara minini. Kwanza nimekuja nayo.
Kwa hiyo alikuwa anahangaika sana kujifungua.
Amehangaika sana, ila kabla ya kujiungamanisha akaanza kuinua maji, inua mafuta ya kawaida tu haya.
Ndiyo, nyumbani.
Naye Mungu amemfungua.
Mungu amemfungua.
Mungu ametenda.
Na we pia umepona kabisa.
Nimepona kabisa, Mungu yupo wa madhabahu.
Haleluya, mpigie Yesu makofi. Kila mtu mshangilie Yesu. Unawaambiaje watu wanaokuangalia kwa wakati huu?
Mtume, sijasikia vizuri.
Unawaambia nini wale Mungu yeye amekutendea? Unawaambia nini wanaokuangalia?
Mungu mama yupo, wazidi kumwamini. Mimi sijawahi kanyaga madhabahu, sijawahi angalia TV ya Boniface Mwamposa, lakini imeniponya kupitia simu tu hii.
Haleluya, mpigie tena Yesu makofi ya juu kama unaelewa kile Mungu anafanya. Hata we amini tu, kama unaangalia TV huko kwenye radio, kaka hapa aliweza kupokea na familia yake, na wewe utapokea. Karibu mtafsiri.
Madam Ngolo Makelia, she's here to give glory to God. She has been suffering for 5 years looking for the fruit of the womb. And also she was going around to witch doctors without getting any result. And the husband also was suffering from different diseases. But since the husband started connecting through phone, he told the wife to stop going to the witch doctors, and she escaped from one of the witch doctors. And through using the anointed oil and water, they became whole. So they are thanking God for that. Glory to God.
Mpigie tena Yesu makofi ya nguvu kabisa.